Mkataba ambao wa Wakala wa Nishati utatoa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda au mtambo wa kuzalisha mkaa mbadala unaoitwa Rafiki katika mkoa wa Geita. Na napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu wa STAMICO kwa ajenda hii ambayo wameianzisha, ambayo inaenda kuchangia katika ajenda ya taifa ya kuhakikisha Watanzania tunahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kuingia kwenye nishati salama zaidi. Mtambo huu utakuwa unatumia makaa ya mawe kwa ajili ya kuzalisha mkaa ulioboreshwa ambao unaweza ukatumika kwenye majiko yale yale au yaliyokuwa bora zaidi, ambao badala ya kutumia mkaa wa mawe au kuni, samahani, baada ya kutumia mkaa wa kawaida au kuni, sasa hivi tutakuwa tunatumia huu mkaa wa Rafiki ambao kama nilivyosema asili yake ni makaa ya mawe. Na wote tunafahamu sasa hivi kuna kampeni ya kitaifa ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio champion wetu kuhakikisha kwamba kama taifa tunahama kutoka kwenye nishati ile tuliyozoea ya kutumia kuni na mkaa, ambayo athari zake zimeshaelezewa. Kuna athari za kimazingira na athari za kiafya. Kama taifa tumekuwa tukipata changamoto na hasara kubwa sana, kwanza ya kupoteza misitu, lakini pia kupoteza maisha au kuathiri afya za watu wetu. Kwa hiyo leo tumefungua ukurasa mpya kama Wakala wa Nishati Vijijini wa kushirikiana na ndugu zetu wa STAMICO ambao wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana ya kutumia mkaa wa mawe ili pia uweze kutumika kwenye masuala ya kupikia. Wengi tunafahamu kiasili mkaa wa mawe ulikuwa unatumika viwandani, kuendeshea magari moshi, vitu kama hivyo. Maeneo machache sana watu walikuwa wanatumia mkaa wa mawe kwa ajili ya kupikia. Na ukiutumia mkaa wa mawe kama ulivyo kwenye kupikia, maanake una athari kubwa, kwa sababu bado unatoa gesi ambayo sio salama, lakini vile vile unaathiri vyombo vya kupikia. Sasa wenzetu wa STAMICO wamekuja na teknolojia ambayo inaboresha mkaa mawe sasa baada ya kutumika tu kwenye magari moshi na kwenye viwanda, sasa hivi pia unatumika kwenye kupikia, na kwa kufanya hivyo tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana athari zinazopatikana kwenye kukata misitu. Binafsi ninamshukuru kaka yangu Dr. Venance Mwase, mkurugenzi wa STAMICO, kwa kuja na hili wazo na pia kwa kuona kwamba Wakala wa Nishati tunaweza tukashirikiana nao katika kuongeza kasi za upatikanaji wa makaa ya mawe nchini kwa ajili ya kupikia. Na mimi naomba nimwahidi hapa kwamba REA tuko tayari na tuna dhamira ya kuendelea kushirikiana nao ili kuendelea kupanua hizi huduma. Ninajua wenzetu wa STAMICO wamejipanga vya kutosha, pamoja tu na kuongeza uwezo wa kuzalisha, lakini pia watajipanga kuongeza nguvu za usambazaji. Tumeona wamekuja hapa mawakala wa STAMICO, nina matumaini yangu kwamba watakuwepo nchi nzima.